Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sana, natumai Mungu amewahifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Nimehuzunika sana wakati ambapo nilikuwa nakuja nikaona vijana wanakimbizwa na mapolisi pale maeneo ya Sinai, vijana kama 10 na wawili wakashikwa wakapigwa mabari. Kwa hivyo leo ningependa niongee na vijana, maana ujana, wanasema ujana ni moshi. Kwa hivyo leo nataka tuchapiane na mayouth, tupelekane na mtaratara. Kuna vitu ambavyo si lazima, kuna vitu vinatufanya tunyurie, kuna vitu zinafanya tukue na maisha ile pienga, maisha mafupi. Maana we ni kijana, unaona kwamba umetosha, lakini haujui kuna maisha marefu mbele yako. Hii kawizi kidogo inakufanya uoze ndani ya jela. Nimehuzunika sana, maana wengine wamewekwa pingo. Kwa hivyo leo watalala korokoroni na wanalala pale wako na majeraha, maana tabia ambao wanafanya wanaona iko sawa. Wengine pengine walifuata ile bogigenje, walienda na rende, wakasema tuende pengine tufuruge, tuende pengine tusanye. Wakaenda pale wakasanya, pengine wamesanya nangos, tenje, pengine wamesanya mbulu, pengine wameshika mtu nyongolo. Sasa wale vijana wako mahala pabaya, maana wamemsahau Mungu. Kwa hivyo leo nataka tuchapiane kuhusu kukumbuka sajaa. Tukumbuke Mungu katika ujana wetu. Wakati ambapo utakumbuka Mungu atakuepusha na mabaya. Wakati ambapo utakumbuka Mungu atakuepusha na shida. Hautaingia kwa ngori, maana anabaki anakuzingira. Nimeangalia wale vijana, nikiangalia wengine nimewazidi na umri, wanatoshana na ndugu yangu mdogo, lakini wengi wao wako kwa shida. Wale ambao wamenusurika watalala kwa hofu, hawajui nani anawafuata. Hata kivuli itakuwa na wafanya wanaenda siaka. Wakiona mtu ambaye wanamshuku wanaenda unywea, maana wamemsahau Mungu. Kwa hivyo leo tuchapiane, vijana watasaidika aje? Najua Alhamisi kuna vijana ambao watakangwa, kuna vijana watadedi, maana ile maandamano ni wengi wataenda pale watanyuria. Ukiangalia pale Inda kuna vijana wadogo wako pale, maana pengine walifanya wajifurahishe, lakini sasa wanaozea ndani. Kuna wengine walifuata umati, sasa wanajutia. Twende kitabu cha Mhubiri kwa jamaa ambaye alikuwa na maziwa, alikuwa na machumu, alikuwa na doo. Jamaa alikuwa na ganji. Kwa hivyo tunaenda pale, unajua kitu ambacho kinafanya vijana wafanye mabaya, juu wengi wao wanatafuta ganji, wengi wao wanatafuta maganji, lakini inawafanya wananyuria kabla wakati wao. Tuende kitabu cha Ecclesiastes chapter 11 verse 9. Chapter 11 verse 9, Biblia inatuambia, rejoice young man in your youth, and let your heart do you good in the days of your young manhood, and walk the way of your heart and the things seen by your eyes. But know that on account of all this, the true God will bring you into judgment. Biblia haijatuambia tujinyime raha, tunaenda dunda. Bible haijatuambia, imetuambia we jiachilie, lakini ujue kwamba Mungu ana watch. Vile unaona vile wewe unadu, ujue kwamba God ako pale anakucheki. Anakucheki vipoa. Vile unaenda pale unasanyia watu, Vile unaenda pale pengine unapiga watu, ujue kwamba God ataenda pale atakujudge. We youth man, ujue kwamba God atakujudge. Wewe pale unakunywa ng'ang'u, ujue kwamba God atakujudge. Maana hii mwili, 1 Corinthians chapter 3 verse 16 inasema kwamba ukiharibu mwili wa Mungu, Mungu mwenyewe atakuharibu. Kila kitu pale, kila makali pale unajaribu kwa mwili wako, hatunajibamba. Biblia inasema jibambe, lakini ujue kwamba chochote unafanya yeye atakujaji. Ukisoma chapter 12 verse 1 inasema kwamba remember now your grand creator in the days of your young manhood, before the calamitous day proceed to come, all the years have arrived when you will say, I have no delight in them. Kwa hivyo Bible inatuambia we wakati ambao uko kwa hii dunia, kumbuka kuna sajaa, kuwa na nafasi na sajaa, enda pale upige sala. Ati hauna time, ati unaenda mboka, si asubuhi upige sala, ambia sajaa, jo, mimi jo ni mi uliniumba, mi ni kazi ya mkono yako jo, manzee, wacha ile fomu yangu ijipe. Kama naenda kutafuta nasaka job, wacha leo nipate hii job. Kama natafuta pengine dishi, wacha nisirudi bila keroma, wacha nikienda pale form ijipe. Unakumbuka sajaa kwa ile youthman yako. We ni shore pale, hauna time na sajaa. Nilikuwa mahali dem fulani anaambiwa, kadem tu kapienga, kanaambiwa Josu, kesho tutoke church. Ati yeye mimi nilichorea church. We msichana bado maisha iko mbali, hauna nafasi na sajaa. Kwa hivyo ni lazima tukumbuke sajaa kwa ile ujana wetu, ile youth, wakati bado jo tuko na nguvu, wakati bado tunaweza kuslay, wakati bado tunaweza kufanya vitu, wakati bado tuko na nguvu. Hiyo wakati kumbuka sajaa. Unajua shida mingi ni kwa vile vijana wanaenda teketeke, kila kitu unataka upeleke yani teketeke, shughuli zako unataka kwenda teketeke. Biblia inasema tuliza boli, itakaa mtu, tuliza boli. Ecclesia Lamentation chapter 3 verse 27. Biblia inakwambia we youthman, peleka vitu mdogo mdogo, mgodo mgodo tu, lakini we pale unataka kuchafua shingo. Leo unataka ukuwe na ndae, unasema tuishi short and sweet, kesho yake unaangushwa. Biblia inasema peleka life mgodo mgodo. Lamentation, nimechekea mayouth nikawahurumia sana, maana hao ni vijana wengine walianzia church wakachorea, kuna wengine walikuwa naomba wakachorea. Ecclesiastes, Lamentation chapter 3 verse 27. Lamentation chapter 3 verse 27. Bible inatuambia God, good it is for an able-bodied man that he should carry the yoke during his youth. Yani ule youth man akuwe pale amejiekea, yani anaweza kujituliza. Watu wanaenda dunda, anasema jo, mi siendi dunda. Oh, tuende pale tukafuruge, watajuaje si ni bondia? Unasema pale du, mi siendi. Wanakuambia ni aje, si utafuta ule mkoro, ule sugar mami akuweke poa, atakuweka poa na atamaliza life yako, maana ye pale anaishi ile ameshadu kila kitu. We ndo bado uko na life, we ndo bado uko na nguvu. Enda mgodo mgodo, mgodo mgodo. Si ati hauna leo inaonyesha utakosa kesho, lakini we pale unajishow, mimi ndio hapa janje, hii mtando mimi ndio kusema, alafu baadaye unanyuria.
Watu wanakuomboleza siku mbili siku tatu, wanaenda kupiga sherehe, wanasema oh, sijui nini nini, hatuta move on, mazee huko kawahat. Lakini baadaye wanatake shore wako. Nimeshuhudia vijana, si mmoja si wawili, jamaa bibi yake kijana, bibi jamaa amededi, bibi yake anapigwa mate. Nimeshuhudia mara mbili. Mpaka unajiuliza, kwani kitu ilikuwa chini ya waba? Kwani wasee walikuwa wanachapiana chini ya waba? Mgodo mgodo, unaendea buda mzee ati oh, wacha niweke fiti. Unaanza kwenda na mabuda, alafu wale mabuda, ule mkoro wife yake kila siku analia, ho Mungu kumbuka, alafu unafikiri utafaulu. Life itakuwahi jo, mazee itakutafunia, itakuwa kila siku mazee kama mazee pasi tuombe tuombe. Na wewe unajua kuna madha ambao ulimpokonya buda, wale wamniaji wake wakakosa kiroma, wakaanza kulia, oh saja, tunakosa chakula, maana huyu jamaa amechukua fadhila wetu. Na unasikia uko sawa. Nataka nikuambie, Saja anaangalia na amesema atajali. Kwa hivyo vijana, tupeleke life mgodo mgodo. We pale unachukia beste yako, maana huyu msee alipata wera, sasa unaanza kumuongelea vibaya. Nataka nikuambie we kijana, peleka life mgodo mgodo, pole pole. Kwani nani amekuambia kwamba utaishi maisha ya milele maskini? Si ni God ana bless, si ni God ana lift, si ni God anainua. Because amepata ijaonyesha yako utakosa au hata ile God amekuwekea utaget. Kama ni do ya keja utapata. Hakuna haja usanyie mtu, hakuna haja mtu aliye. Sasa hivi vijana wanatumiwa kama goon, ati wewe unabebwa. Yule jamaa ako na boy kama wewe, lakini boy wake anasoma mayolo. Boy wake pale ako pale ako sawa, lakini we pale unaambiwa chukua tao, chukua tao, chukua tenga, chukua punch, enda ufuruge. Na we pale unaenda, mwishowe unaharibu CV yako. Wala wajamaa walishikwa wakienda kufuruga church, si pale kuna stamp imepigwa, na utaenda pale wajue kwamba huyu jamaa tuwezi kumweka hapa katika iriba, maana huyu jamaa anachoma ndishken. Kwa hivyo maboys lazima tukue na tunego, tukam maze, tukam tubonge. Hii life tupeleke mgodo mgodo. Bible inasema nyi maboys jifundisheni kupeleka life mdogo mdogo. Lakini wewe ndio unataka utambulike, wewe ndio unataka kuwa kichwa so mtaani, wewe ndio unataka pale kuambia wasee vile umefika. Wacha nikuambie, peleka life mdogo mdogo. Wale wase ambao wananyenyekea mazee mafala ndio wanatoboaga. Wale wase ambao unawacheki ni matodhi, wale wase unawacheki hawana mbele wala nyuma, wanakaa kana kwamba wamechanganikiwa. Wale wase mazee ndio wanatusurprisigi. Unapata kumbe jamaa ameficha white. Wewe unamuonaga mtaani, wewe ndio unajua, unaambia wasee vile wewe ndio unajua. Kesho yake unapata huyu jamaa kwa ofisi fulani. Kwa hivyo lazima mazee tupige hesabu kama youth. Hakuna haja, hakuna kitu inaumaga kama unaenda pale ati unaenda mangata ya boy, sani ya boy, kijana mwenye unajua unachangisha kwa mangata yake. Hakuna kitu mazee inanishukishaga kama hiyo. Huyu kijana ulimkataza, ulimwambia manze tuende church, akaona wewe ni fala, akaanza kutumia hizo makali, akaanza kutumia madre, alafu baadaye shavu inavura kwa kidogo, anagenya. Manze haileti shangwe, inauma kuona mayouth Sasa wako, hebu imagine last year ile wakati wa maandamano, maparo ndo wamebaki bila wakidi, maana ulikuwa unaenda pale kupigana vita ambayo kuruhusu haikusaidii lolote. Wacha niwaambie, kuna vitu lazima tuambiane maukweli. Kuna vitu lazima tuambiane ukweli. Hakuna kitu wewe unaweza kufanya juu umeenda pale umedungwa ruabe, umepewa punch, unaona mazee leo niko na form, unatokea tao, alafu baadaye unanyuria mazee, haidai, haidai. Kumbuka sajaa, wakati bado we ni youthman, wakati bado we ni msempienga, wakati bado unaweza kwenda hapa 1 2 1 2. Kumbuka sajaa, jua kwamba anakucheki. Usifikirie kwamba acheki, anakucheki vipoa, anaangalia rada zako, anaangalia rada za huyu jamaa si safi, huyu jamaa rada zake ni chafu, huyu jamaa kuna maganji, lakini hizi maganji kuna mtu analia. Huyu jamaa kuna tumaganji, lakini kuna mtu amekosa kitu. Umechapa mtu jembe, jamaa ameumia. Umeenda umesanyia mtu, unachekana mazee CCTV na kuona vipoa, kila mtu anaona kumbe huyu jamaa hii ndio kumbe fomu yake. Hauna sifa. Unaweza kujenga CV. Kuna youthman ambaye alikuwa na jina poa mtaani. Si lazima ukuwe na jina mbaya mtaani, si lazima ukuwe msee mbaya mtaani. Unaweza kusafisha rada mtaani. Tucheki jamaa fulani anaitwa Timo. Timo alikuwa kama mjunia mniaji wa Pau. Tuangalie Timo. Ukisoma Acts chapter 16 verse 1. Hebu angalia vile huu boy alikuwa. Na alikuwa boy kama wewe. Unajua Timo alikuwa boy kama wewe. Si ati wewe ni mjanja kumliko. Timo alikuwa youth. Ndio maana Paul anamwambia kwamba usiruhusu wakudharau juu ya youth man yako. Acts chapter 16 verse 1. Angalia vile wanaongelea huyu boy. So they arrived at Derbe and also at Lystra. And look, a certain disciple was there by the name Timothy, the son of believing Jewish woman, but of a Greek father. And he was well reported on by brothers in Lystra and Iconium. Kwa hivyo inaongelea kuhusu Timo. Timo alikuwa kama wewe sasa, ile mtaa yao, lakini wasee walikuwa wanamwongelea poa. Hapatikani kwa rada chafu, kwa mambo ya kusanya hapatikani, kwa mambo ya jaba hapatikani, kwa mambo ya madre hapatikani, kwa mambo ile ya karusha hapatikani, hapatikani kwa vitu mbaya, hapatikani kwa hesabu mbaya. Kila mtu alikuwa anabonga poa. Wanasema umeona Timo, ule jamaa Joe na mrank. Umeona huyu boy, manze na mrank. Umecheki huyu boy, manze huyu boy ni boy naweza kumtrust na riba yangu. Huyu jamaa naweza kudunai wera, maana ni boy mpoa. Huyu boy ana CV poa. Lakini we mtaani watu wanasema aje juu yako? Mtaa yako jo, watu wanabongaje? Kuna watu wanasema, hey, kuna kitu ilipotea jo, huyu jamaa alipita hapa, ulimcheki mtaani, alikuwa area. Kwa hivyo maboys lazima tuishi maisha poa, maisha poa. Angalia mpaka kuna ezi tu wa kuangusha vijana, ezi wa mahali, ezi wa D, ezi wa coach, ezi wa Bangu, wa Oyole, kuangusha mayouth ambao hawana time na sajaa. Kama una time na sajaa unaweza kugenya, maana una cover, uko mansolo. Lakini kama uko na sajaa uko poa, Maana akiangalia manze jo pale kuna shida, anakusaidia. Akiona wewe pale unaenda kuangukia kwa shida, anakuambia jo, chorea hii. Kwa hivyo mayouth, ningependa niwaambie, Saja anawapenda sana na ako na mipango mema juu yenu. Saja anawajali sana, ndio maana niko leo nibonge tu na mayouth. Mi huongea nao pale wa Sinai na wanazidi kubadilika na nazidi bado tuchapiane tu kila mara. Ukiwa pale hata nikiwa mtaani nawaambia jo, bora unacheki pale Mgola bisha, nikiwa ni ndino tunapigiana story juu na umwaga sana. Mimi nimepoteza mayouth wengi sana, wengi. Nilikuwa chairman wa group mingi za mayouth, na kuna wengine waligenya, tulikuwa nabonga nao vile nabonga nanyi, nawaambia jo, chorea, chorea hii form, chorea hii. Wanajifanya hao ndio wajanja. Si tulienda pale, wengine Unyato, wengine Moshadha, wako huko, maana walichagua. Leo mazee sema nimetry, nimetry sana, si tunapiga pang'ang'a, nataka usaidike. We youth man, make uamuzi, sema yenyewe hii form ambayo nafanya mazee haidai. Nimeshuhudia, nimechoka kuona mayouth wakigenya. Kuna wengine baka wanaogopa, wanasema wapoteza maboys, bogi yake yote imeenda, baka anaogopa, ajui kama yeye ndio next. Nataka nikuambie, ukija kwa Saja atakuweka poa, hautakosa na utaishi maisha mazee marefu, maisha tamu, maisha ambayo haina shida. Kwa hivyo kama mazee kwa Saja, kama kwa Saja anakudai vile uko. Kama we ni shore, anakudai vile uko. We ni mkoro, anakudai vile uko. We ni fadhela, anakudai vile uko. Wewe ulikuwa unashika watu 9, ana nafasi na wewe. Wewe ulikuanga Mongich, ako na nafasi na wewe. Wewe ulikuanga Kiawa, ako na nafasi na wewe. Wewe ulikuanga msee ambaye useme kwamba wewe ni ulikuwa Kuro, ana nafasi na wewe. Wewe ndio ulikuwa Pedi, ako na nafasi na wewe. Wewe ndio ulikuwa pale unauza jaba, ako na nafasi na wewe. Wewe ndio pale unauza tei, ako na nafasi na wewe. Wewe ndio pale unauza dawa, ako na nafasi na wewe. Saja ako na nafasi yenyu nyote. Kama kwa Saja, hizo maluta utapiga luta, lakini hautapata amani, maana amani iko kwa Bwana. Utajaribu kila kitu, lakini kama uko na Saja, kila kitu manzee haidai, inakuwa ubatili. Kwa hivyo kama kwa Saja leo, sema Saja, manzee mimi wewe ndio budangu na kama manzee jo nimechoma picha, manzee jo nimechoma ndishke, manzee jo nimekuwa na tabia za kifedhuli, nimekaa manzee kwako, manzee unioshe nikuwe msempoa. Sijakuwa msempoa, lakini naona jo hii maisha ambayo niko nayo manzee haidai. Manzee nihurumie, nilete home, nitembee na wewe, nijue raundi zako, maana raundi zako zitanipea uzima. Nataka nione wajunia wangu, nataka manze jo hata mimi ni mari, nataka jo nikuwe na vitu vyangu. Inawezekana kwa Saja. Kwa hivyo ningependa manze jo ukaa mimi youth, nilipita pale, lakini God alinisaidia kupita. Pia wewe pale utapita kama utakubali kukuwa karibu na Bwana. Kwa hivyo manze, rudia baada mimi, sema Lord Jesus, manze mimi ni mtenda dhambi, natubu dhambi zangu, vuta jina langu katika ile book ya mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Manze Mungu, nimekubali, nioshe unitakase, Nitumie kama chombo chako. Baba Mungu aishie milele, asante kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu wa Bwana, kuja ndani yangu, unibadilishe, unitakase. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kama umerudia maneno hayo, mazee, nivutie tenje, nivutie tenje, kata tenje, kata tenje, nivutie nangos 0725 102 528, 0725 102 528. Tupatane katika mazee form ingine, wakati ndakuwa nakupeleka na mtaratara na mayouth keep safe. On Thursday, usidanganywe na rwabe, usidanganywe na punch, usidanganywe na tenga, alafu baadaye unyurie. Hasara kubwa. Hata hiyo tenga haiwezi kusaidia lolote. Manze, kaa safe. Kama una form, baki mtaani, kaa pale kwa keja ucheki. Maana nimesikia vile Orezo anabonga jo, manze itakuwa fiam. Amesema msee yote mwenye atatokea pale akae msee dingo dingo hivi, manze itakuwa noma noma zaidi ya noma. Kwa hivyo ningependa tukae safe, tukae safe, avoid vitu ambavyo vitachoma, vitu ambavyo vitafanya jo ugenye kabla time yako. Tuchapiane. Ukisema manze jo, nilikuwa nadai kukubuyia waba, kukubuyia credo, manze kukubuyia mneti, umekaribishwa sana. Unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa. Mbana ni 0725 102 528. Mbana ni 0725 102 528. Wacha tabonga time ingine. Wanasema Masai nengi, patane Masai nengi, tuchapiane, tupelekane na mtaratara. Manze jo, safi.